Yes, ni wakati mwingine tena unakutana na Vadenga. Vadenga, mambo vipi bro?
Bwana, nashukuru Mungu. Tumeumaliza mwaka vizuri. Huu mwaka mpya na mambo mapya. Nashukuru Mungu vibaya mno yani, kwa sababu unajua kumaliza mwaka sio shughuli ndogo kama unavyojua. Kuna wengine tushazika tumewasahau kabisa. Kwa nashukuru Mungu.
Konde Gang wanakuambia wameuanza mwaka na kiki.
Hakuna kiki, sisi hatunaga kiki. Kiki yuko kwa yule pale mpaka paka lipstick sijui mnaita, siko tunaita mtuli yule. Lipstick mara sijui kaikaika vidubwana gani, mara kajichola chola matatu. Unajua, sikia nikwambie kitu kimoja, mtoto wa kiume ukizidi sana kujisnap wenyewe wanaita, unachukiza. Yaani utapozidi tu kujilemba sana, ukataka kushindana na mama yako au na baba yako, bana utapotea. Tena utapotea vibaya mno. Sasa sisi Konde Gang tupo kwa ajili ya mziki na kuonyesha kile tulichokuwa nacho ndani ya mioyo yetu. Sisi hatupo kwa ajili ya kujionyesha sura yetu iko vipi. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Harmonize sasa hivi anafanya mziki. Afanye tena muda wa kujichola chola, muda wa kujibadilisha, sijui avae hivi, akae hivi. Mambo hayo hana sasa hivi. Alafu kingine kitu ambacho ukijui, sisi tunamtangaza mke mpya kwa sababu mimi ni kiongozi au mwenyekiti wa Konde Gang Mbagala. Kwa so yani nikae nianze kumshauri kwa sababu sisi pia ni washauri wa Harmonize. Umeona bwana? Nianze kumshauri Harmonize sasa hivi eti anza kujisnap, anza kujipiga piga malipostiki, anza kujichora chora humu, lala huku unaimba. Yule tunamwachia mwanzetu wa hivi Diamond. Maanake mtu wa hivi ni Diamond peke yake. Hivyo ushe kumuona nani msanii gani wa Nigeria kakaa kapiga nani huko anaimba le huko anajilambalamba, uliona wapi? Au ulisikia msanii gani kafanya ushubwada kama huo? Maana huo ni ushubwada. Wewe unatambulisha nyimbo yako mpya katika media yako, eh? Unakaa unaanza kujilambalamba, unaanza kujipaka malipustiki, unaanza kujipaka mashedo, unaanza kupaka hadi wanja. Hivi wewe ni msanii, mimi nakufuata.
Kwani nani kafanya hivyo?
Si Diamond? Wewe Diamond hujamuona alichokiposti sasa hivi? Au alichokiposti juzi? Jana sijui, na si juzi, jana siku mbili hizi, kati ya jana au leo asubuhi kaposti upumbavu. Yaani katika maadili ya Kitanzania kama sisi yani mtu ukiwa kioo cha jamii alafu ukawa unaposti ushubwada kama ule, ujue wewe hujitambui. Na hiyo form 4 aliyekuwa nayo basi alipelekwa pelekwa tu. Kuna kitu alifanya mpaka akaenda hiyo form 4. Kwa sababu mtu mwenye akili zake huku nyuma kuna watu wanakuangalia. Then unachukua lipstick unapaka, afu unakaa kitandani unalegeza legeza macho. Afu je, kimfano mtoto wako mwenyewe anakuona uko vile au baba mkwe wako anakuona uko vile, unachukua inaleta picha gani au inaleta maadili gani ya Tanzania? Au watu ambao wanakutazama huko nyuma unawatengezea picha gani? Wewe si ni hivi au wewe ni kioo cha jamii ambacho hatukujui uko ueleweki au tele bien? Maana pia kuna usemaji wetu wa pale Mbagala, kuna usemaji wetu tunasema tele bien. Umeona bwana, tele bien au mtoto safi. Unajua ile tele bien ni safi. Umeona? Iko ni Kikongo. Tele bien ni safi. Sasa ni safi Diamond au make uwezo ukajipaka paka malipstick mtoto wa kiume. Sisi tumemposti mwanamke ambaye tuko naye mpya. Yule ndo mwanamke anayestahili kuwa na Harmonize. Umeona? Mwanamke mwenye education. Nimeongea Kiingereza baba hapo. Mwanamke mwenye education, mwanamke mwenye elimu, mwanamke mwenye kujua nini maana ya mwanaume. Umeona bwana?
Mwanamke mwenye
Mwenye elimu na mwenye kujua nini maana ya mwanaume.
Ile Kiingereza ile.
Mwanamke mwenye education. Umenielewa?
Education.
Yeah, education, mwanamke ambaye anajitambua. Mwanamke mwenye kujua nini maana ya mwanamume. Sio mwanamke unakaa unaiba dola, unamsubiri mumeo alale umchomolee dola mfukoni. Huyo sio mwanamke. Kwa sisi tumeamua kumshauri Harmonize achukue binti kavaa anaonekana. Umeona bwana? Binti kavaa boxer watu wawili wameingia. Yaani iko vizuri. Binti kavaa boxer watu wawili wameingia fresh. Umeona bwana? Yaani binti yuko vizuri, yuko constable. Hapo Kiingereza babangu, afu sijasoma. Kwa hiyo sasa next time unatakiwa wewe ujue umuhimu wa mwanaume. So unakaa unachomoa chomoa midola. Mtoto mzuri yule, mtoto wa Kimakonde yule, tumemtoa huko Mpekenyena tumemleta, tumemuingiza mjini.
Umeona bwana?
Mimi naambiwa Konde Gang mnaumia sana na vitu ambavyo vifanya Diamond. Yaani vinawaumiza kweli kweli.
Sisi havituumizi, bali tunaona anapotosha umma wake. Kwa sababu yeye anauma, kwa sababu katika mtandao kuna kitu kinaitwa subscriber. Umeona? Zile ni subscriber za Diamond ndo umma wake. Kwa nini asifanye vitu ambavyo anaona kabisa hivi vitu ninavyovifanya mimi sasa hivi naviweka sawa, watu wangu wananiangalia waje kuiga hivi. Leo hii mimi nikikaa nimesubscribe katika simu yangu, ina maana kumbe namsubscribe mtoto hivi tere bien. Why? Kapaka lipstick, Kapaka wanja, afu kajichora chora humu kama Khadija Kopa. Umeona bwana, ndo mamake mkwe inavyosemekana. Mimi sina uhakika kwa hilo kama yule mkewe Zuchu au demu wake Zuchu. Inavyosemekana mama mkwe wako Khadija Kopa kakuona unalegeza legeza macho kama ndula, kama vile umelala katika kiti. Je, unamwamashia nini au unamwekea mazingira yepi? Kwa sababu wewe unachokifanya unajiona upo peke yako, then kuna watu wako nyuma yako. Unapa maadili gani au wafuate nini kutoka kwako? Kwanza nywele zinaanguka sasa hivi, unajua hilo?
Za nani?
Za Diamond.
Kwa nini zinaanguka?
Protini hana Diamond sasa kashaba nani, kashabemendeka, kapukuchuka. Yaani protini hana mwilini sasa hivi. Umeona? Na nimeshazungumza juzi kwamba kuna baadhi ya vitu anavyovifanya mwenyewe anaona yuko constable lakini hayuko constable. Mwisho wa siku yule bwana miliminati wanamtafuta.
Illuminati milimimati.
Eh bwana, sisi kwetu tunaita miliminati, sisi wa Makonde tunaita miliminati. Kwa kama nyinyi mnaita biliminati, sijui biliminani, the Boshbo biliminati wanamtafuta.
Kwa nini wamtafute?
Unapotaka utajiri unaenda mikono nyuma, mamandu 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 mamandu, mimi mamandu mepanda meshuka, basi wanakupa shati dogo tu miliminati. Umeona bwana? Ukifanikiwa unaanza kubwabwaja sasa, oh mimi sio hivi na hivi. Alivyoenda kutaka utajiri alienda mamando mamando, hasa kapata utajiri anatoa siri za watu. Sasa anaowachokoza tunampa ndani ya miezi mitatu. Sisi Konde Gang tunajua siri za sasa miliminati. Tutamuokota Diamond tu. Tutamuokota. Yaani nakwambia hivi, yani Taurati itamfikia kabisa, nakwambia ukweli. Kwa sababu huko anakokuchokoza huko watu wamepashindwa. Wasanii wakubwa sana wa Marekani, vyuo vya jamii wameshindwa. Diamond ni mtoto mdogo sana katika miliminati. Unaelewa hapo? Sasa ifike kipindi aheshimu. Hiki ndo kipindi chako cha mwisho mwisho. Tuonyeshe maadili mazuri ili kesho na kesho kutwa tukikuwekea tani moja la lori, tunajua kabisa ndugu yetu umefanya vitu ambavyo vimeendana na adhira yako. Leo hii unaonyesha nani manini sijui umejipaka kama mwali ya Makonde katoka, kwa sababu sisi vile alivyofanya ujue mwali wa nyumbani akitoka akiwa anatoka, yani mwali mtoto wa kike mwali akiwa anatoka Unyago, Nchiputu Kimakonde, Nchiputu akiwa anatoka Nchiputu lazima apake vile, afu mcholechole humu na hapo namwekea kidogo kandonya. Umeona bwana, pale anakuwa aninoa, yani amenoga. Sasa wewe umepaka malipostiki, umekuja umepaka nani maskini ya Mungu, afu unalegeza legeza macho. Tukuite nani? Kutu sisi anakuwa mwali ndio yuko vile. Unatambulisha ngoma yako mpya, tambulisha vizuri kiustaarabu ili watu tuicomment, tuitafute. Umeona bwana muziki jinsi ulivyo. Lakini sasa wewe unaonyesha umepaka lipstick, umekuja umepaka wanja, umekuja una matatu, unatuiga wa Makonde, wa Makonde utuwezi. Umeona bwana? Wa Makonde tuache sisi wa Makonde tukijitoboa pua, tukaweka hapa nani ile pamba stiki hapa. Hapa tukaweka liazima, safi na salama, na ndo nyumbani kwetu sisi ndo cheo. Sasa wewe Harmonize, mua gani ulishawahi kumuona hata siku moja akajichola, kapaka nani shadow? Wapi umemuona ndugu mwandishi?
Lakini sana promote ngoma yake. So umesikia kuna ngoma mpya ambayo na kamejipost Instagram.
Tatizo sio kupromoti. Kwani kimfano angevaa kanzu tu, akavaa bakashia kana promote ngoma yake isingeenda? Swali la msingi lo mzee wangu. Amevaa kanzu, angevaa kanzu akapromote, isingeenda hiyo ngoma. Lakini kutoka na huyu ashakuwa ansosi. Umeona bwana, nyumbani kwetu huko Wa Makonde wanalijua hilo neno anthothi. Umeona tayari utindio wako ubongo ushafikia pale kwamba akipaka wanja atatoboa, lakini kumbe wenzake sisi tunayemwangalia au wafuasi wake baadhi wanayemwangalia wanamuona huyu jamaa sasa hivi ashaishiwa mipango. Mipango ya kwenda mjini ishakuwa hamna. Umeona bwana, inabidi ajipake nini, ajipake shedo na wanja ndo atoboe. Sasa huko upande wa pili unakoenda ndugu yetu utakuwa hivi, mwisho wa siku tusije tukalaumiana, utakuwa tele bien. Umeona? Sisi tumemtambulisha binti mzuri tu yule binti, na yale ndo mahaba. Sio Kajala alikuwa naibaiba pale, mara sijui kachukua hivi, so nani sijui. Tumemleta mtoto wa Kimakonde, mtoto ambaye ametoka huko Mpekenyela, mtoto bien. Kwanza ana ngozi yake natural. Umeona bwana, nywele zake natural, sio za kuiga. We Kajala mzigo uko kule, umeona? Nani fukumoko, unalijua fukumoko?
Ndio nini?
Kiluga. Umeona Kiluga sikutafsiri ila Harmonize atajua. Fokmoko. Kajala ni fokmoko, mzigo liko kule. Fokmoko. Akipita watu wote wanamwangalia yeye kwa sababu ni fokmoko, bibi ambaye alishaisha na wakati. Umeona? So hatuwezi tukamrudia tena bibi kama huyo.
Kwa sasa hivi ni yupi ambaye Harmonize yuko naye?
Tunasonga mbele. Ha? Wewe hujamuona kwani juzi?
Yupi Feza Kessy?
Huyu anauliza vitu gani bwana huyu jamani? Nimeongea masaa yote hapa mpaka macho yananitoka ndugu yangu, nimekwambia tumemposti mwanamke ambaye anaendana na sisi kutoka Konde Gang. Na bado tunakuonyesha vitu vizuri. Huyo Kajala ulimuona siku mbili tatu tumemposti. Ile ilikuwa biashara ni matangazo. Ndio yule tumempiga hela bila kujijua mwenyewe. Tulitaka tumpe zile renji, ila kutokana mwenyewe ubongo wake uchaji, hauendi mbele na urudi nyuma, umebaki umeganda hapa katikati. Na mtu ambaye anaganda katikati ni bado mtoto mdogo, ila kutokana na yeye sisi tukaamua bora tuchukue renji zetu. Alafu hatukutumia hasira, hatukutumia nini, sisi tumeenda tukufanya pap faster. Kajala mwenyewe kaudisha range 1, range 2 zipo kilo safi. So niulize.
Anaenda kupewa nani Feza?
Tutajua sisi tunempa mtoto mwenye hekima, mtoto aliyefundwa na akafundika na wazazi wake, ndo anachukua zile lenji. Achukui mtoto boya boya tu anaibaiba madola, mara sijui ka nani ukaji snap, mara sijui kakaa, oh mimi Harmonize nilikuwa bwana wangu, oh mimi hapa nililala hapa nyanya asubuhi, sija nani sija nini sija nini, nimetoka kuamka. Mwanamke mwenye akili zake timamu ambao unatakiwa na mwanaume, unaweza ukajitangaza katika mtandao eti mimi hapa sasa hivi ndo nimetoka kuamka. Huwezi ukakaa ukajitangaza hivyo. Ni kwamba wewe unauza pasi ngulu. Umeona bwana? Na pale soko la rangi tatu pale wapo kama hao kibao. Mwanamke mwenye akili zake aliyefundwa na mama yake aweze akakaa akajitangaza eti mimi hapa nilipo nimetoka hapa bado sijaoga. Wewe na Kajala nani mzuri? Mimi ndo mzuri. Wewe Kajala wote bado akili zenu hazijachemka na bado hamjafundwa. Mngekuwa mmefundwa na wazazi, msingekaa nyumbani mkaanza kutangaza tangaza upumbavu na ujinga.